Haleluya. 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 Mlango, mlango. Haleluya. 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 Haleluya.
Na lengo kubwa la sisi kusimama hapa ni kwa ajili ya mama yetu ambaye ni Mama Noor Jeizan pamoja na familia alioachiwa. Mama huyu kwa sasa ni mama mjane na ni mama ambaye aliwachiwa mali na bwanake, na baada ya kuwa ameachiwa mali yake, kwa lile jambo ambalo hakulijua, baadaye alifatwa na benki kuweza kufilisisha ile mali yote, na mpaka hadi ya sasa imebakia nyumba ambayo nyumba hii tena yaambiwa pia iende ama ichukuliwe na Trust Bank. Jambo hili kama viongozi wa dini twalishtumu na twalishtumu kwa upana zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuelekeza kuwa tusikubali kudhulumu wala na sisi tusikubali kudhulumiwa. Na ikiwa mama kama huyu, mama mjane na wanawe wakiwa wanadhulumiwa, hatutakubali, tutaongea, tutasema, tutasimama na yeye huyu mama Noor Jeizan. Mama huyu amedhulumiwa na mpaka sasa kesi iko mahakamani, na twashukuru mahakama mambo inayoendelea nayo mpaka twaona kama mwanya wataka kutoka, kama kesi kuwa iwe kwa mlango mzuri apate haki yake. Twaishukuru na twaomba iweze kuendeleza namna hivyo. Pili, twaomba yule CEO wa Trust Bank aweze kuona haki ni haki, aweze kumrudishia huyu mama na mama aweze kupata haki yake, kwa sababu ana watoto mayatima ambao watoto hawa wanatarajia waweze kupata haki ya baba yao aliwacha. Hatuna la zaidi isipokuwa leo ni Ijumaa, twaomba mama apate haki yake wakati ambapo itakapokuwa yaamuliwa kesi tarehe 11. Twaomba Mwenyezi Mungu aweze kukubali dua hiyo iweze kuitikia inshallah. Shukran.
Kwa majina naitwa Ustadh Omar Rajab Saleh, Imamu Changamwe. Tuko hapa kama viongozi wa dini. Tuko hapa kwanza kupongeza mahakama na viongozi wetu Raila na Ruto, hawa ni viongozi wetu, unaona. Na tuko hapa kama sisi wa Kenya na tuipenda nchi yetu ya Kenya, na tuko hapa kumtetea Mama Noor Jeizan ambaye kwamba amedhulumiwa na hii banki ya DTB. Hii banki imemdhulumu mama kwa kiasi kikubwa sana sana sana, na tuomba mahakama impatie mama haki yake. Tuomba mahakama impatie Mama Noor Jeizan haki yake kufikia tarehe 11. Unaona? Na pia twatoa laana zetu kama viongozi wa dini kumlaani huyu CEO wa bank DTB Bank. Laana za Mwenyezi Mungu zimshukie, kwa sababu huyu ndio kiongozi wa bank Na anajua kila kitu, na hii mambo yote yeye ndo ameleta. Na zaidi ya hapo pia aliongea maneno ya kufuru kabisa, hata Firaun. Naona. Kwa hivyo twasema Mwenyezi Mungu twamuomba amteremshie laana yeye na watoto wake na familia yake na makazi yake, biashara zake zote. Sisi kama viongozi wa dini, na leo ni Ijumaa na tuko ndani ya saumu ya sita. Mwenyezi Mungu twakuomba huyu bwana mteremshie laana kabisa, na mahakama tuipongeza na itoe haki hiyo tarehe 11. Mpaka hapa tutakoma.